Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Na'udhu billahi min kulli sharr, min sharri shayatinil insi wal jinn. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Watukufu wa Islam na wale ambao mnaendelea kuzifuatilia darsa zetu hizi za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kitabu cha Khulaaswatu Nuuril Yaqiin, na leo tukiwa tunaitazama sira ya 15, sira ambayo inabeba kichwa cha habari kinachosema Awwalul Mu'minin, yani Waislamu wa mwanzo. Awwalul Mu'minin, Waislamu wa mwanzo. Tunaona ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amejitokeza kuanza kuwalingania watu kwa siri chini chini, akiwatangazia kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na huku akiwakokozoa, akiwapata watu mmoja mmoja taratibu. Sasa hapa katika mlango wetu wa leo, sira yetu ya leo inazungumzia kutuambia ni akina nani walimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo. Kwa hiyo awwalul mu'minin, Waislamu wa mwanzo. Awwalu man amana bihi, wa mwanzo aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, minan nisai, katika wanawake, Khadijatu, ni mama Khadija radhiallahu anha. Naam, awwalu man amana bihi, wa mwanzo kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mwanzo aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, minan nisai, katika wanawake, Khadija ni bibi Khadija, Naam, mke wake. Wakanat, na alikuwa bi Khadija, wakanat, na alikuwa bi Khadija, ta'taqidu, akiuamini sidqa risalatihi, ukweli wa utume wake. Wakanat, na alikuwa bi Khadija, ta'taqidu sidqa risalatihi, akiuamini ukweli wa utume wake. Lima dhahara laha, kwa yale yaliyomdhihirikia yeye. Lima dhahara laha, kwa yale yaliyomdhihirikia yeye, minal alamati, miongoni mwa alama mbalimbali, minal alamati, miongoni mwa alama mbalimbali, dalati, zilizofahamisha, ala nubuwatihi, juu ya utume wake. Kuna alama mbalimbali Bi Khadija tangu anatumika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Bi Khadija kwenda kule Sham, kwenda katika biashara zile, alipokuwa anamfanyia biashara zake, basi aliona ishara mbalimbali, alama mbalimbali ambazo zilimfanya aamini kwamba huyu ni mtume na huyu si mtu wa kawaida. Kwa hiyo ulipokuja ujumbe wa kwamba yeye ni mtume, Bi Khadija akawa mwanzo kukunjua kifua chake, kufungua moyo wake, kumkubali kwamba wewe ni mtume kweli. Kwa katika wanawake yeye alikuwa mtu wa mwanzo, radhiallahu anha. Mundu safaratihi, tangu safari yake, maa khadimuha Maisara, pamoja maa khadimiha Maisara, pamoja na mtumishi wa Bi Khadija aitwaye Maisara. Kwa hiyo anasema tangu safari yake ile pamoja na mtumishi wa Bi Khadija aitwaye Maisara, kuna alama mbalimbali zilikuwa zinajitokeza zikionyesha utume wake. Naam, wa awwalu man amana bihi, na mtu wa mwanzo kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa awwalu man amana bihi, na wa mwanzo aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam minar rijali, katika wanaume, Abu Bakar ni Siddiq, ni Saidina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu. Wa mwanzo aliyemwamini Mtume sallam katika wanaume alikuwa Saidina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu. Wa kana sadiqahu, na alikuwa ni rafiki yake kabla ba'thihi, kabla ya kupewa utume alikuwa ni rafiki yake, alikuwa ni mtu wa karibu yake kabla ya kupewa utume. Walam ya'had alayhi kadhiba, wala hajapatapo kumwahidi yeye ahadi ya uongo. Walam ya'had alayhi kadhiba, wala hajapatapo kumwahidi uongo. Wa Zaid ibn Haritha, na Zaid bin Harith.
Naye pia huyu alikuwa wa mwanzo kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wanaume, wa Zaid bin Haritha, na Zaid bin Haritha. Wa kana, na alikuwa Zaidu mamluka na Nabii sallallahu alaihi wasallam, ni mwenye kumilikiwa na Mtume, rehma na amani za juu yake. Alikuwa ni mtumishi wake huyo, kamilikiwa. Naam, mtumwa wake. Wakana, alikuwa Zaid mamluka nabii sallallahu alaihi wasallam, amemilikiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Fa'ataqahu, akamwacha huru. Alikuwa ni mtumwa wake, lakini baadaye Mtume sallam alimwacha huru. Fa'ataqahu, akamwacha huru. Wa awwalu man amana bihi, na wa mwanzo aliyemwamini Mtume sallam minasibiyani, katika watoto wadogo, Ali bin Abi Talib, ni Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu radiyallahu anhu. Wa mwanzo aliyemwamini Mtume sallam minasibiyani, katika watoto, Ali bin Abi Talib, ni Ali bin Abi Talib. Wakana, na alikuwa rabiba rasuli, alikuwa ni mtoto wa ami yake Mtume sallam. Wakana, alikuwa rabiba rasul, ni mtoto wa ami yake Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Tunajua kama Ali alikuwa mtoto wa Abu Talib. Abu Talib na bwana Abdullah bin Abdul Muttalib, baba yake Mtume alikuwa ni ndugu. Kwa hiyo huyu ni mtoto wa ami yake Mtume sallam. Waqad daa Abu Bakr, na Abu Bakr alimlingania man yuhibbuhu, yule aliyempenda yeye, wa yuhibbunahu, na wale waliompenda yeye. Waqad daa Abu Bakr, na kwa hakika alimlingania Abu Bakr, yani alimsaidia kazi Mtume, alimlingania man, yule ambaye yuhibbu, akimpenda yeye, yani yule mtu ambaye Sayyid Bakr akimpenda, akimwendea na kumlingania, wa yuhibbunahu, na wale waliokuwa wakimpenda yeye. Nadhani imeeleweka. Yule ambaye alimlingania kila ambaye Sayyidina Bakar akimpenda, lakini na wale waliokuwa wakimpenda yeye pia aliwalingania, aliwaita katika Uislamu. Faajabahu, akamkubalia jamun kathirun, watu wengi, kundi kubwa. Faajabahu, akamkubalia jamun kathirun, watu wengi. Miongoni mwao nani? Minhum, miongoni mwao Uthman ibn Affan, ni Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Thalithul khulafai, khalifa watatu ar-rashidina wa uongofu. Thalithul khulafai, khalifa watatu ar-rashidina wa uongofu. Tunajua kwamba baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa ukhalifa Sayyiduna Abu Bakar, ndiye alikuwa kiongozi wa Uislamu baada ya kuondoka Mtume. Alipoondoka Sayyidina Abu Bakar, alipofariki, akakaa Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Kwa Sayyidina Umar atakuwa ni khalifa wa pili. Khalifa wa tatu akawa huyu Sayyidina Uthman bin Affan, na khalifa wa nne akawa ni Sayyidina Ali bin Abi Talib. Huo ndio mtiririko, silsila za ya makhalifa viongozi baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kisha wa Zubair ibn al-Awwam, wa Zubair ibn al-Awwam, na Zubair ibn al-Awwam naye pia alikuwa ni katika watu waliolinganiwa na Sayyidina Abubakar Siddiq. Naam. As'ilatun, maswali. Man awwalu man amana bihi minan nisaa, ni mtu gani wa mwanzo kumwamini mtume katika wanawake? Ni nani aliyemwamini mtume katika wanawake? Man awwalu man amana bihi minar rijal, ni nani aliyemwamini Mtume sallam katika wanaume? Man awwalu man amana bihi min as-sibyan, ni nani wa mwanzo kumwamini Mtume sallam katika watoto? Madha amila Abu Bakr, nini alifanya Abu Bakr baada islamihi, baada ya kusilimu kwake? Naam. Kwa maswali yote naulizia nani wa mwanzo katika wanawake, nani wa mwanzo katika wanaume, nani wa mwanzo kwa mtume katika watoto na namna hiyo. Naam. Alkhulasa, tufupishe. Ufupisho nasema awwalu man amana bihi, mtu wa mwanzo kumwamini Mtume sallam, wa mwanzo aliyemwamini Mtume sallam Sayyidatu Khadija, ni Bi Khadija, wa Abu Bakar ni Siddiq, na Abu Bakar Siddiq, wa Ali bin Abi Talib, na Ali bin Abi Talib. Thumma daa Abu Bakr, kisha akalingania Abu Bakar ashabahu, marafiki zake, ka Uthman bin Affan, kama Uthman bin Affan, wa Zubair ibn al-Awwam, na Zubair ibn al-Awwam, faamanu, wakaamini. Naam, hiyo ndio sura yetu nambari 15. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kuifahamu sira, mwenendo wa Mtume sallam na kufuata. Wabillahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.